Habari wadau, leo tutaendelea na mwendelezo wetu wa tutorial na tutaangalia katika kipengele cha slab. Katika slab hapa tutaenda kwanza kwenye settings. Tunachagua basic slab ambapo hapa tutaweza kuedit thickness ya slab yetu ambayo tunataka. Kwa mfano tuweke 450, hii ni ipo katika milimita. Baada ya hapo hichi kipengele cha pili ni offset from home story, kwamba hiyo slab yako ikae katika height kiasi gani, na unaweza ukaangalia hapa kuna alama za mshale kwamba height tunahesabu kutoka kwenye juu ya slab kama hapa inavyoonekana kwenda chini kwenye reference level yako. Baada ya hapo utakuja kwenye finishing, override finishing. Hapa utachagua ni finishing gani ambayo slab yako unataka iwe. Kwa hiyo utaingia hapo utachagua ambao unaoitaka. Baada ya kumaliza hapo uta click okay. Hapo utakuwa tayari umeshafanya setting ya slab. Kwanza tuanze na hiyo basic slab. Tuchore slab kawaida tu. Baada ya kuchora ni hii hapa ambayo hapa inaonekana. Unaweza ukaiselect hapo ukaiangalia inavyoonekana. Tunaweza kuchora hole au ku dig hole au opening katika slab yetu. Njia rahisi ni select then una click. Njia rahisi hapa ni kuchora slabu ndani ya slab baada ya kuselect. Kwa hapa utachora shape ya hole ambayo unataka iwepo. Kwa mfano hivi. Kwa maana yake slab yetu hapa kutakuwa kuna hii square holes ambayo hapa tumeichora. Kwa hiyo tukija kwenye 3D, tukija hapa tutaweza kuona kwenye 3D hapa tutaweza kuona slab yetu jinsi the way ilivyo. Na yep, na hii ni ile hole ambayo tumeweza kuidig pale katikati. Hii ni ile hole. Na pia tunaweza tuka add node. Tukiselect hapa tunaona kuna node tofauti tofauti ambazo hapa zimejitokeza. Kwa mfano hii ni node, hizi black dot ambazo zinapatikana katika engo za slab yetu. Tunaweza tuka add hizi node kwa click katika kona ya slab yetu. Ukiklik hapa kuna hii box ambayo inajitokeza, kuna node, insert node, curve edge na option nyingine ambazo hapa zinapatikana. Kwa mfano insert node, hapa naweza nika insert node. Mfano ku insert node, au ninaweza nika move hii node kutoka hapa nikaisema naileta hapa. Au baada hapo ninaweza nikachagua option nyingine ambayo ni insert curve edge. Kwa hapa ninaweza nikafanya curve edge ya slab yangu. Kwa hiyo tukija kwenye 3D inaonekana kama hivi ilivyo hapa kwamba slab. Kitu chingine ambacho tunaweza kukiona baada ya kuselect hapa, utaangalia katika, ukiklik kwenye kona katika hii box kuna option nyingi. Kuna offset edge ambayo offset edge tunaweza tukai offset slab yetu. Ukiklik tena kuna hii offset all edge, unaweza ukafanya offset ya edge zote imezidi kiasi hicho. Alafu pia kuna option nyingine ambazo hapa zinapatikana, kwa mfano drag, unaweza ukaidrag slab yako na kadhalika. Kupitia slab tunaweza kuchora steps, ngazi zile za kutoka katika ground kuja kwenye floor level. Tutaenda kwenye settings na tuta edit thickness pamoja na hii offset from home stories. Hapa tutaweka ile height ya riser Moja, mfano 150. Pia hapa tutaweka kwamba tunataka step yetu iende chini kiasi gani, negative 150, ambayo hii pia ni ile height ya riser. Hapa uta click OK, then utakuja kuchora katika point ambayo ngazi yako au zile step zako unataka zikae. Uta click hapa ndipo utaweka tread au going yako, kwa mfano 300, enter, then utakuja kwenye kona kumalizia ngazi yako. Ukija kwenye 3D inaonekana kwa namna hii hapa. Hii itakuwa ni first step kwamba hapa tuliweka negative 150 kwamba tulishuka chini na thickness kwamba imeshuka chini na thickness yake hii hapa step moja ni 150 ile ambayo tumeiweka. Kwa hiyo imeshuka negative 150 na hii yenyewe ina 150. Step ya pili hapa tutaenda kwenye settings tena. Utaweka thickness ya step ya pili ni 150, lakini hii itashuka mpaka 300. Okay. Tutaenda kuchora kama kawaida yetu. Sasa hivi kutoka katika reference hii mpaka step yetu ya pili sasa hivi itakuwa ni 600. Enter, then utamalizia. Utamalizia na hii itakuwa ni step ya pili, kwamba hapa ilikuwa ni negative 150 kwa hii ambayo ni 150 na hii imekuja katika negative 300, kwa maana hapa mpaka hapa ni negative 300 na hii ina thickness ya 300. Hapo tutakuwa kwa leo tumeishia hapo, na usisahau na usipitwe katika tutorial nyingine. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kusubscribe ili kupata mwendelezo wa tutorial zijazo. Bye.